Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salim Pondeza ameendelea na zoezi lake la utoaji sadaka kwa makundi mbalimbali, na leo ilikuwa ni zamu ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake ndani ya jimbo hilo. Akizungumza mara baada ya zoezi hilo, mbunge huyo amesema kuwa sadaka alizozitoa kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ana imani kubwa kuwa amezifikia nyumba zote ndani ya jimbo hilo.
Ramadhani ya mwaka huu katika kuendelea kuwa pamoja na wananchi wa jimbo langu, lakini si wa jimbo langu tu, wale wenye mazingira magumu, mayatima, basi nilikuwa nimejiwekea malengo kutimia watu 1186, na nashukuru Mwenyezi Mungu amenijalia. Leo ndo nilikuwa nakamilisha wale 1186, na nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa na maana Mwenyezi Mungu akinipa uwezo Ramadhani hii iwe hakuna nyumba ambayo sijaigusa ndani ya jimbo hili la Chumbuni. Na kwa hivi nilivyomalizia, na hakika hakuna nyumba ambayo nitakokuwa haijafaidika kwa msaada wangu kwa njia moja au nyingine. Lakini yote kwa yote ni wenzangu, ni wananchi wangu, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu anavyotuhimiza tushirikiane, na vile vile Mwenyezi Mungu anavyotuhimiza kuhusu yatima. Kwa hivyo nao pia nachanganya na watu wenye mazingira magumu. Kwa hivyo kilichopo hapa, nilianza na kwa watu wazima, watu wenye mazingira magumu. Leo nimekutana na wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, kamati za siasa zote za jimbo, kamati tekelezaji za jimbo, makatibu wa wadi na makatibu wa matawi, lakini kamati ya siasa ya jimbo. Maana yake secretariat yote ambayo tuko watu 314, ambao wote kila mmoja amepata zawadi kwa kadiri ya uwezo wake. Vile vitu vikubwa, vitu vingine kanga na nini, wote wamepata 314 na mchele. Lakini bahasha zilikuwa zina tofautiana kwenye kategori, kutokana na balozi hawezi kuwa kama katibu, na katibu hawezi kuwa kama katibu wa wadi, na wadi hawezi kuwa kama jimbo. Kwa hivyo zile bahasha kama ulikuwa unaona tunatoa kwa kategori, kwa sababu zinapishana bahasha, lakini kanga na mchele wote ni sawa sawa, lakini wanapishana bahasha, lakini ndio maana wanapishana kwa vyeo vyao. Sasa pale ushirikiano ambao ulikuwa unahitajika, maana yake kwa makatibu wa matawi, wadi na jimbo kuratibu, kwa sababu mimi kazi yangu kuambia niekeeni, nataka kuonana na hawa na hawa na hawa. Kwa hivyo mimi, kwa sababu mimi mbunge lakini nasimamiwa na jimbo, kwa hivyo mimi ile programu yangu yote naiweka kwa jimbo. Nikishawakabidhi jimbo, maana yake inakuwa sasa wao wananiuliza lini unataka kufanya jambo fulani, nawaambia Jumatano nataka nifanye jambo fulani. Kwa hivyo nikiwaambia nataka, wao ndio wanatayarisha, kwa sababu wao ndio wenye majukumu na wao ndio ukiangalia wako chini, na wao ndio ambao wana watu. Mimi kama mbunge ningesema nawataka hawa watu 1100 at once nisingewapata, lakini unaona Mwenyezi Mungu amejalia leo Ramadhani ya 28 tumeweza kukamilisha. Changamoto zipo kwa sababu unajua jambo lote linalofanyika katika, yani sisi Waswahili tuna matatizo yetu, lakini tuna witness zetu. Witness iliyokuwepo, unaweza ukakuta nimeambiwa kuna watu 30 wenye mazingira magumu. Mimi nitatoa 30 wale watu wenye mazingira magumu. Kama nimeamua kuwapa labda say mifuko, mmeona mara nimekuja na style ya mfuko, basi ule mfuko mara 30. Lakini hapa hapa kuna mtu utasikia anasema anamchukulia mtu, lakini mwisho wa siku wale watu ambao wanachukuliwa wanakuwa hawapati. Baadaye sasa inageuka inakuwa lawama kwangu mimi. Mtu anasema kwa nini mwenzangu apate, mimi sikupata, lakini mimi nakuwa nimetoa, mimi nakuwa nishatoa, nishawaletea bwana wajumbe wangapi? 161, naleta vitu 161, wazee wangapi? 270, naleta. Kwa hivyo sasa ile kuwafikishia, lakini najua ndo changamoto, kwa sababu yote kwa yote ndo maisha yetu, maana yake ndo maana unaona mara nyingi napenda, lakini kama unaona leo nimeamua kukaza, ndo nimeanza mwanzo mpaka mwisho. Na yote hii sio kama labda ilikuwa sina la kufanya au labda Nimeona tu nifanye hii, nimefanya kwa maksudi kwa sababu matatizo katika kategori nyingi yametokea, mpaka yatima wale watoto wanasainiwa, lakini anakuja anakulilia akwambia mimi sijapata, mimi ndo naitwa Ali Juma Denge. Unajiuliza imekuwaje na huku kuna right? Maana yake kama right itakuwa kachukua mtu mzima. Umeona? Sasa hii ndio inaleta tabu. Ndio maana nikasema tunajaribu, ndio maana leo ukaona nimekaza mwanzo mwisho, nimeamua kusimamia. Wito wangu mimi ule ule ambao nawaambia siku zote. Kwanza, Chumbuni haijengwi na mtu mmoja kama mimi labda mbunge peke yangu. Lazima tushirikiane. Na kila mwana Chumbuni ajiulize ameifanyia nini Chumbuni. Kuifanyia Chumbuni si pesa tu, lakini kuna nguvu, kuna mawazo na fikra. Tukikaa katika vikao vyetu, akija akileta mawazo yake, yeye anapendekeza kwenye jambo fulani likifanyika jimbo letu tutakuwa tumeendelea, basi tayari naye ameshiriki kwenye kujenga Chumbuni. Kwa hivyo mimi siku zote huwa nawaambia, na wewe umeifanyia nini Chumbuni? Kwa sababu kila mtu ana nafasi ya kuifanyia Chumbuni.
Kwa upande wao wanufaika wa sadaka hiyo wameelezea jinsi walivyofurahishwa na sadaka hiyo huku wakimwombea dua mbunge wao.
Msaada utasaidia vikubwa kwa sababu kwanza tumepata basmati, kwa hiyo watu wengi pengine ingetushinda kununua, lakini tayari tumepata, na pia fedha tutapata kutumia, na pia kanga pia zitatusaidia kwa mambo mengine. Kwa hiyo tunashukuru sana. Natoa wito kwa viongozi, sio kwa jimbo hili tu la Chumbuni, lakini na wenzetu pia katika majimbo mengine, viongozi pia wafanyie wananchi wao kama tunavyofanywa sisi katika jimbo letu, mwakilishi na mbunge wanatufanyia siku za sikukuu au siku za Ramadhani.
Namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kujali wananchi wake, kwa kutimiza ahadi yake. Kwa kila ikifika mwezi wa Ramadhani anawapa wananchi wake iftari, karibia mwezi wa sikukuu anawapa watu sikukuu. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa ujio wake na kuzungumza na wananchi wake. Mimi mwenyewe binafsi namkubali sana Mheshimiwa mbunge. Kwangu mimi hana baya, na si kwangu mimi tu, kwa wananchi wote wa jimbo la Chumbuni hana baya. Tumwombee Mungu amweke, ampe maisha marefu, azidi kutusaidia sisi wananchi wake.
Mheshimiwa mbunge kwa kweli amekuwa akijitahidi katika shughuli zote hapa jimboni, shughuli za kijamii, kisiasa, kiuchumi na za kimaendeleo kwa ujumla. Kwa kweli sisi tumefarijika kwa sababu kama si jambo dogo kuondoka na kilo 5 za basmati. Alhamdulillah kwamba mimi sikukuu yangu nimeshaanza kwenda kuiona kwa nguvu ya mbunge pamoja na mvao mmoja wa kanga na kiasi kadha cha fedha. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunashukuru, tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu. Naomba hii iwe lesson kwa viongozi wote wenye dhamana, si Chumbuni tu, majimbo yote, kwamba uongozi ni dhamana na kiongozi ni yule ambaye anawafariji wananchi wake. Kwa hiyo sisi kwa kweli tunashukuru, alhamdulillah. Kwa
Ahmed Abdallah, Zenj Online TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.